Ndugu zangu wananchi wenzangu, wapenzi wa Tanzania, mbele yetu kuna fursa ya dhahabu, nafasi ya kuamua mwelekeo wa vijiji vyetu, miji yetu na taifa letu zima. Kila sauti, kila kura, kila hatua unayochukua ina nguvu ya kuunda historia. Je, utakuwa sehemu ya mabadiliko au utaruhusu wengine waamue kwa niaba yako? Katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2019, takwimu zilionyesha kuwa asilimia 76 pekee ya wapiga kura walijitokeza kupiga kura. Hii ni ishara kwamba bado kuna asilimia 24 ya wengi ambao hawakujitokeza. Sasa je, tutarudia kosa hilo? Wananchi wenzangu, serikali za mitaa ndizo moyo wa maendeleo ya kila siku. Hapa ndipo barabara zetu zinapangwa, shule zetu zinajengwa na afya zetu zinahakikishwa. Bila uongozi madhubuti katika ngazi hizi, maendeleo yanayotarajiwa yatakuwa ni ndoto isiyofikiwa. Tarehe 27 Novemba hatutachagua tu viongozi, tutachagua mustakabali wa watoto wetu, uchumi wetu na utu wetu kama taifa. Suluhisho liko mikononi mwetu, ndugu zangu. Kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba tutakuwa na zoezi zima la kampeni. Sikilizeni sera za wagombea, ulizeni maswali magumu, hakikisheni kuwa mnachagua wale wanaoelewa changamoto zenu na wenye nia ya dhati ya kuzitatua. Kumbukeni, uchaguzi sio wa siasa tu. Uchaguzi ni maendeleo, usawa. Uchaguzi ni heshima. Fikiria Tanzania yenye barabara nzuri, shule bora, huduma za afya zinazowafikia wote na miji inayostawi vizuri kiuchumi. Fikiria kijiji chako kikiwa na maji safi na salama. Fikiria watoto wenu wakikua katika mazingira ya amani na fursa za maisha na maendeleo. Hii si hadithi ya kufikirika, ni ukweli unaoweza kufikiwa kama utashiriki kikamilifu katika uchaguzi huu. Wananchi wenzangu, ni wakati wa kusimama na kufanya kitu. Sote tuna jukumu la kuhakikisha kuwa sauti zetu zinasikika. Kama ulijiandikisha, hakikisha unapiga kura yako tarehe 27 mwezi Novemba. Itakuwa Jumatano wiki ijayo, na usikose kutumia haki yako hiyo ya kikatiba. Hatuwezi kuacha mustakabali wetu ukitegemea wengine. Tumechoka na siasa za maneno, maneno matupu. Sasa tunataka tufanye kwa vitendo, na vitendo vinaanza na wewe. Tanzania ni yetu sote, mustakabali wake uko mikononi mwetu. Hivi ndugu yangu, simama, shiriki kampeni, piga kura na ubadilishe kesho yako leo. Nawatakieni jioni njema.